Yes, yeah, we enter 2026, and this year 2026, we're gonna tell God, we're gonna call God, we're gonna tell God our problem, we're gonna visit God. Umejua kutembelea Mungu? Yes, kama hujai kutembelea Mungu, basi this year 2026 tembelea Mungu. What that mean? Hiyo inamaanisha kumuita Mungu pasipo kuchoka, kuambia Mungu, Bwana, wacha upusi. I am here to call upon you. I need your grace. I need your favor. I need your mercy. I need the divine connection that you can connect me so that I can see your glory, I can see your favor, I can see your blessing upon my life. Because when we investigate the word of God, word of God tell us that ita nitakuitika. Call upon the name of the Lord. Call upon me. Niite na mimi nitakuitika. Nitakufichulia mambo magumu, makubwa, mazito, yale usiyoyajua, yale usiyoyaweza. So hiyo mambo ati sijui mara unaita Mungu, umemuita Mungu, umetafuta Mungu, naye ako kimya, hakuna kitu ambacho inatendeka, hakuna kitu ambacho anatenda. No, you gonna tell God, Bwana, wacha upusi, answer me, answer me. You can call a person, unaweza ita mtu mwenye unaona, mtu mwenye amejificha na kumwambia wewe nakuona Bwana, wacha upusi, wacha kujificha hapo, nakuona. So tell God, ninakuona Mungu, wacha kujificha, wacha kukaa kwangu kama kiziwi, wacha kukaa kama mtu mwenye understand ya kwamba kuna mtu mwenye anakutafuta. There is a person here who is calling upon the name, upon your name, who is call upon the name of the Lord. I want to see your grace. I want to see your divine connection. I want to see your mercy in the year 2026. Hii ni mwaka ambao tunahitaji kupokea the blessing of God, the blessing of God, not just only ka blessing, baraka za Mungu. Not every time going crying crying, unaenda ukilialia, unaenda ukiomboleza, unaenda ukijiuliza maswali. Hapana. Let us investigate the word of God. If it's your first time to join in our YouTube channel, karibu sana. Mungu wa mbingu akubariki na kujalie neema ya kuunderstand the word of God according to the way that we prepare them, because imeandaliwa kwa ajili yako. Mungu wa mbinguni akubariki na kutendee mema, baraka zake na utukufu lake likufikie kama jinsi ambavyo moyo wako inavyotaka. Word say that seek, tafuta nawe utapata. So tunakuja kutafuta Mungu na tunatafuta Mungu na tunaomba tumpate Mungu. That's why I'm telling you, ambia Mungu, wacha upusi, wacha kujificha. I am here to calling upon your name. Wacha upusi. Hiyo upusi ya kunyamaza nyamaza, hiyo upusi ya kutokutenda, hiyo upusi ya kutokushughulika, wachana nayo. Make sure that you follow. Make sure that you subscribe to our YouTube channel. If it's your first time, Mungu akubariki na kujalie neema. Comment, like and share for each others waweze kupokea habari hizi ambazo tunazoandaa kwa ajili ya binadamu, kwa maana Mungu amenituma mahali hapa. So you can call me Archbishop Apostle Dennis if your first time. Mungu akubariki na akujalie neema na utukufu wake kama jinsi ambavyo ameziandaa. The word of God, somo letu natoka katika kitabu cha Isaiah chapter 62 verse 7. Isaiah chapter 62 verse 7. The word of God saying, msimwache apumzike hadi atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya uwe sifa ya daima. Msimwache apumzike hadi atakapofanya imara Yerusalemu. Atakapofanya imara. That's why I tell you, in the year 2026, usimwache apumzike. Ambia Mungu, God, I'm here. I'm calling upon your name. Njoo ukashughulike, njoo ukanitetee, njoo ukanipiganie, njoo unionyeshe wema wako, njoo unionyeshe utukufu wako, njoo ukanijibu.
Una mama mmoja ambao alikuwa anaitwa Anna, na Anna alikuwa amekerwa sana na mke mwenzake aliyekuwa anaitwa Penina, akimwambia kwamba na wewe mbona hauwezi kupata watoto? Inaweza kuwa ndugu yangu, inaweza kuwa dada mahali hapo ulipo, una watu ambao wamekukera, una watu ambao wanakuonea, una watu ambao wamekusomea, wanakuuliza, "Where is your God? Mungu wako yuko wapi? Mbona hatumuoni akifanya kitu?" Na hii ilifanya huyu mama aliyekuwa anaitwa Anna kuchukua usukani ya kumtafuta Mungu, kuchukua nafasi ya kumtafuta Mungu. Akaambia Mungu, usinyamaze, usikae kimya, usitulie, njoo ukanipe mtoto. Anna akalilia Mungu, ijapokuwa mwanamke yule alimkera, lakini alienda kwa Mungu akaambia Mungu, Bwana, wacha upusi, njoo ukanishughulikie, because your word say, niite na mimi nitakuitikia na kukuambia mambo makubwa magumu, yale usiyoyajua, yale ambayo hata macho yako inaangalia inaona kana kwamba haiwezi ikatendeka. Yes, kimacho yako na kimawazo yako unaangalia na kuona kana kwamba haiwezi tendeka. That why Mungu, nimekuja kwako kimacho yangu na kiuwezo wangu ninaona haiwezi ikatendeka, but because you word say ya kwamba niite nami nitakuitikia na kupichuria mambo magumu makubwa mazito, yale usiyoyajua, yale ambayo huwezi kuyafahamu. Basi hii mimi ninashindwa kuifahamu kama ninaweza kupata mtoto. But aliendelea tu kulia, akaambia Mungu, nipe mtoto, Mungu nishughulikie, nibariki na mtoto kijana. Na kile alichoomba ndicho kile ambacho Mungu alifanya. So baada ya kuenda mbele za Mungu na kuambia Mungu, hapana, nimekuja kwako, wacha mzaa, wacha upusi, ebu take serious hii mambo yangu ambao huwa inanileta kwako kila saa, kila siku, kila dakika, ukanishughulikie. Mungu alishughulika. That's why I'm here to telling you yale ambao hauyawezi. Pengine unaomba Mungu na umeomba sana, umetamani Mungu akujalie ndoa, lakini bado haijatendeka, bado hakuna kitu ambacho kimefanyika. Ninakuambia in the year 2027, ambia 2026, ambia Mungu, wacha upusi. Bwana, uliniambia nikuite na utaitika, na nimekuwa nikikuita year 2020, 2024, 2025, nao tumeingia 2026, bado niko hapa. Itika, shughulika, itika. And because you say that you are faithful, wewe ni mwaminifu, nataka nione uaminifu wako, nataka nione kazi zako, nataka nione nini ambacho unaweza ukatenda. Listen to the word of God. Amesema kwamba mahali yapo wewe ukimuita na atakuitikia, na hakika tunapaswa kumuita na ili aweze kuitika. Ambia Mungu, maono yangu lazima itimie, ndoto yangu lazima itimie. Wewe uliniita na ulinichagua na umeniweka katika nyayo ya miguu yako, na ndio maana niko hapa ninanyenyekea kila siku. Danieli aliomba na alipoomba Mungu alifunga vinywa vya simba. Shadrach, Meshach na Abednego waliomba na walipoomba Mungu aliingia katika tanuru ya moto ile, akatembea pamoja nao, akawatoa mahali pale. Ambia Mungu, na mimi niko hapa, ninakuomba ukanishughulikie nevya zangu, ukanishughulikie kwa watoto wangu, ukanishughulikie nipate ndoa, ukanishughulikie nipate ajira, ukanishughulikie unitoe katika mateso hii, unitoe katika dhiki hii, unitoe katika kuomboleza hii. And because the word say ya kwamba hakuna jambo ngumu ile ambayo inamshinda Mungu, utamuita naye atakuitikia na kupichulia mambo makubwa magumu yale usiyoweza kuyajua, kana kwamba inaweza ikatendeka. Weli kwa macho yako unaweza shindwa kana kwamba inaweza ikatendeka, lakini kwa uwezo na nguvu za Mungu inaweza ikatendeka.
Listen to the word of God. Wakati ambapo tulipokuwa tunaongea maandiko haya siku ya jana, tuliongea na tukazungumza, tukachunguza, tukaona wale ambao walimuendea Mungu, walimtafuta Yesu, wakamwambia hapana. Wanafunzi wanasema hapana, ambia huyo mwanamke awache kupiga kelele. Lakini huyo mwanamke alizidi kupiga kelele. Let us listen ili tuweze kuelewa zaidi. In the Matthew chapter 15 verse 21. Matthew chapter 15 verse 21 ili tuweze kuelewa mahali hapo zaidi. The word of God coming in the book of Matthew chapter 15 verse 21 to verse 28, lakini hatujasoma yote tukiyafuatilia. Listen to the word of God. Yesu aliondoka mahali pale akaenda sehemu za Tiro na Sidoni. Mwanamke mmoja Mkanaani aliyeishi sehemu jirani na hizo akaja kwake akilia akisema, "Nihurumie, ee Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa na pepo mchafu na anateseka sana." Lakini Yesu akamjibu, Yesu akumjibu. That's what the word say. Yesu akumjibu wala akusema kitu chochote. Lakini huyu mwenye akujibiwa, yeye alitoka akaenda akasema, kama hutaki kunijibu, wacha nitoke niende. Wacha tu niende shughuli zangu, manake hata yule ambao naongea naye hataki kunijibu, hataki kunishughulikia, hataki kusikia nini ambacho namwambia. Word say, lakini Yesu hakumjibu neno. Hivyo wanafunzi wake, hebu listen. Hivyo wanafunzi wake wakamwendea na kumsihi sana, wakisema, "Mwambie aende zake, kwa maana anaendelea kupiga kelele." Yule ambao akujibiwa akuchoka. That's why I'm here to telling you, don't be tired. Usichoke. In the year 2026 usichoke. Kama ndio tunaianza, kama bado iko mbichi, usichoke. Ambia Mungu, Baba tawala, Baba ingilia kati. In the year 2026, yale nisiyoweza, yale nisiyojua, yale nisiyojua, nisiyofahamu zaidi, hebu njoo unijulishe, hebu njoo unishughulikie, hebu njoo unipatie, hebu njoo ukanitetee. And because what say ya kwamba Mungu ni mwaminifu wa ahadi zake na sio kama mwanadamu. Ukizidi kumuita, ukizidi kumtafuta, ukizidi kumlilia, ukizidi kumomba, Bwana atakuitikia. That why word say ya kwamba msimuache apumzike hadi atakapofanya imara. Msimuache apumzike. Huyu mama hakuacha Yesu Kristo kupumzika, hakutulia wala hakurudi nyuma kwa sababu Yesu amekataa kumjibu. Hata wewe ama hakumjibu kwa wakati ambao alikuwa anapaswa kujibika, lakini huyu mama ananifurahisha na jambo moja tu, hakuacha kutulia, hakuacha kumuita, hakuacha kumsumbua, hakuacha kumwambia. Maanake alijua msaada wangu inatoka kwa huyu peke yake, msaada wangu inatoka kwake peke yake. That's why David said in the Psalm chapter 121 ya kwamba nainua macho yangu na tazama mlimani, msaada wangu natoka wapi? Akasema, msaada wangu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, asiyesinzia, yule anayenilinda, yeye asinzii wala alali wala hata wacha mguu wako usongezwe. Yeye ni mwema na tena mwaminifu. That why nimekuambia, kwa sababu asinzii wala kulala, mwambie Baba, njoo, fanya jambo, shughulika. And because the word say Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake na sio kama mwanadamu. Najua atashughulika, najua atatenda mema, najua atakujalia yale ambayo moyo wako inatamani utoka kwake. Hata kuacha uaibike, hata kuacha ufedhaike, hata kuacha utaabike siku zote, lakini anaenda kuachilia jawabu katika yale ambayo moyo wako inataka, katika yale ambayo unataka, anaenda kuachilia jawabu. Ramashaka labyebuza kaba riba yako tolobakazia ria bakoto lomakazia. The word of God saying there, wanafunzi wakamwambia, mwambie aondoke hapa, mwambie atoke, awache kupiga kelele. Lakini huyu mama akaendelea tu kupiga kelele. In the year 2026, endelea tu kupiga kelele. Ana aliendelea kupiga kelele, ijapo huyo mwanamke alimwambia, wewe ni mwanamke ambao huwezi kupata mtoto, kwa sababu alikuwa ameomba muda mrefu, lakini hakukata tamaa, hakuchoka, aliendelea kupiga kelele. Nawe endelea kupiga kelele, endelea mbele kumuita, endelea mbele kumtafuta. Ambia Mungu niko hapa, ambia Mungu Baba nakuita, njoo ukanishughulikie, njoo ukanitetee, njoo ukanipiganie. Nami ninakuombea mama yangu mahali hapo ulipo, my brother mahali hapo ulipo, Mungu atilie maanani yale maneno unaomwambia, kwa sababu haujachoka, haujakata tamaa. Atilie maanani ile maneno unaomwambia, ile ambayo inakusumbua, ile ambayo imekukera, atilie maanani, aje ashughulike, aje alete jawabu katika yale ambao moyo wako inataka, kwa sababu uweza na nguvu ziko mikononi mwake. Usimwache aende zake, usimwache apumzike, usimwache atulie. Ambia Mungu niko hapa. Ramashakalababu. Bwana, tuko mahali hapa na tunakuhitaji. Huyu mama ako mahali hapo na anakuhitaji. Usikae kimya, usitulie wala usinyamaze, usikae starehe. Oh my God, kama tunakuambia uwache upusi, upusi sio ya kwamba uko na upusi ile ambayo haiwezi inaweza ikabadilisha kitu katika maisha yetu. Tunasema wacha upusi ya kutokunyamaza, wacha kunyamaza, wacha kunyamaza, njoo ufanye jambo in our life. And because you are a faithful Father, tunakuaminia kwamba utaweza kufanya jambo in our life. Utukufu wako ishughulikie yale tusiyoweza. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, we do pray, trust, asking you, and we believe yet that you are going to answer what we ask from you. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, we pray and we believe. Amen. Yes, may God bless you. Mungu akubariki na kufungulia milango na dirisha ya mbingu in the year 2026. In the year 2026, I repeat again. Bwana akufungulie milango na akupiganie na akupe baraka. If it's your first time, nimekuambia make sure that you subscribe to our YouTube channel ili habari hizi zisikuwe zinakupita moja kwa moja. Finya pale alama ya kengele ili wakati ambapo tu inapoanguka inakufikia moja kwa moja, wewe ndio unakuwa wa kwanza kupokea habari hizo ambazo tumeandaa. Mungu akubariki na akujalie neema, utukufu wake na baraka zake zikufungulie milango. I wish you all the best. Make sure that you like, comment and share for each others waweze kupokea habari njema kama vile umepokea. Shalom and bye bye.